Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe Bwana, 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 simama mwenyewe Bwana.
Basi watazamaji wetu, karibuni sana, poleni sana kwa sababu ya kwanza haikuwa na sauti. Pole, tumerekebisha sasa mitambo iko sawa. Nataka nikuambia kwamba nataka tuingie katika neno la Bwana, lakini kabla tuingie, wacha nipatie mchungaji naye asalimiane katika jina la Yesu Kristo.
Ya mtazamaji wetu, Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Kwa majina ni Pastor Evans, na nashukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho ametupa kushiriki wewe na mimi, na Mungu apokee sifa zote.
Yes. Ndio. Amen. Basi Mungu awabariki sana na awatendee mema na makubwa. Nataka niweze kuingia katika maandiko. Leo sina wakati mwingi, nataka niingie katika maandiko. Nikwambia kwamba hautapoteza hii vita. Kichwa cha ujumbe wa leo kinasema ya kwamba hautapoteza hii vita.
Yes.
Unaenda kushinda katika jina la Yesu. You are winner in Jesus name.
Awina, wewe ni mshindi.
Wewe ni mshindi. Sasa nataka niingie katika kitabu cha Numbers.
Yes.
Ujumbe wangu unatoka katika kitabu cha Numbers, Numbers 31. Nataka kusomea hivi, wacha nisome na Kizungu ili ukaweze kufanya nini, kuelewa vizuri.
Yes.
Inasema ya kwamba the Lord said to Moses, take vengeance to the Midianites for the Israelites. After that you will be gathered to your people. Basi Mungu anasema ya kwamba akamwambia Musa, wewe Mose, nataka ulipishe kizazi kwa Midiani.
Yes. Ndio.
Hawa Wamidiani ndio walizuia wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wanapita katika nchi yao, na badala ya kuwatafutia maji ama kitu ya kukula, waliweza kuwafuatilia na kutafuta Balaamu.
Ndio. Yes.
Balaamu ndiye alikuwa mchawi, akaitwa akuje awalaani. Na maandiko inasema namna gani? Wakati ambapo aliitwa akuje awalaani, from there maandiko inasema ya kwamba Mungu akakasirishwa na lile jambo, maana walijaribu sana kuzuia wana wa Israeli.
Yes.
Kumbuka Israeli wako jangwani, hawana kitu na hawana chochote, na walikuwa wanataka tu kupita, lakini badala yake wao walianza vita na wana wa Israeli. Haleluya!
Amina.
Naye Mungu sasa chapter 31 ndio amefika akasema ya kwamba nataka unilipishie kizazi Musa, hata kabla uondoke duniani utanilipishia kizazi, kwa sababu ni lazima watu hawa walipe kile ambacho walitenda.
Ndio hiyo. Kizazi.
Ni wakati wa mavuno.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lazima mtu avune kile ambacho alipanda, na lazima mtu avune kile ambacho aliweka.
Yes.
Kile kitu uliweka ndio utapata. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu akaamua na akasema ya kwamba nilipishie kizazi. Haleluya.
Amina.
Na mpendo, nataka nikwambie kwamba hii vita hutapoteza. Kama kuna watu wanagojea upoteze vita, waambie sitapoteza.
Hautapoteza.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kile nakwambia hautapoteza vita hii sio kitu kingine, ni kwa sababu hata wana wa Israeli hawakupoteza hii vita.
Ndio.
Wakati Mungu amekwambia kwamba nitalipisha kizazi, ujue ya kwamba you are 100% sure ya kwamba hii vita lazima utashinda.
Yes. Ndio. Utashinda bila shaka.
Bwana asifiwe. Na ukisoma hapa mstari wa 7, hebu nisomee mchungaji.
Mstari wa 7 inasema hivi: walishambulia nchi ya Midiani kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Mose, wakawaua wanaume wote.
Walishambulia nchi ya Midiani kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Mose, wakawaua wanaume wote.
Miongoni mwa watu hao waliouawa
Miongoni mwa watu hao waliuawa
kulikuwako wafalme watano
kulikuwako na wafalme watano wa Wamidiani.
wa Wamidiani. Mmoja anaitwa Evi, Rekemu, Zuri, Huri na Reba.
Evi, Ndio hiyo.
Vile vile walimuua Balaamu mwana wa Beori.
Walimuua Balaamu mwana wa Beori. Haleluya.
Amina.
Balaamu ndiye alikuwa ametafutwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili akuje alaani kizazi hiki, naye Mungu akakataa.
Ndio.
Na ndio nataka nikuambie mpendwa, kile ambacho walikuwa wamekutayarishia, hapo ndipo wao wataingia.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kama kuna shida walikuwa wamekusudia ukaipate, waambie siku ya leo hiyo ndio watapokea.
Ndio. Hiyo ndio watapokea.
Naona maandiko inasema ya kwamba Balaamu hakuwa anataka hawa watu wakaishi, lakini maandiko inasema ya kwamba wafalme watano waliweza kufariki mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka nikuambie mpendwa, siku Ya leo, usijali ni watu wangapi wanakupinga, usijali ile hali ambayo unapitia siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes.
Kile ambacho ninajua, Mungu ameamua na amekuita mshindi, na hakuna kitu ambacho kitakuzuia kuwa vile Mungu anataka.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa imefikia kipindi ya kwamba hawa wafalme watano ndio walionea Waisraeli sana, ndio waliwafanya Israeli safari yao ikakuwe gumu, ilikuwa gumu sana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ah, haleluya!
Amina.
Lakini sikia habari njema, haijalishi vile ambavyo wamekufanyia.
Habari njema. Ndio.
Inawezekana ya kwamba wamekufanya safari yako iwe ngumu sana, maisha yako imekuwa magumu sana, nyumba yako imekuwa gumu sana, ndoa yako imekuwa gumu sana, biashara imekuwa gumu sana, watu wenu wamekuwa gumu sana.
Yes. Mara ya kwanza. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Lakini siku ya leo Bwana anasema hivi ya kwamba maisha yako atailipishia yeyote aliyehusika, ni kipindi chake akavune alichopanda.
Leo nasemaje? Ndio. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amina.
Mpendwa, wacha kusuka, kuna mambo inakuwa mzuri leo, njia zinafunguka siku ya leo, maana wale walikuwa wamesimama mbele ya Israeli sasa ndio wamepeanwa mikononi mwa Israeli, na Musa ameambiwa nitalipisha kizazi.
Usisuke. Ndio. Amina. Yes. Ndio hiyo. Kizazi.
Haleluya.
Amina.
Mungu alikuwa amenyamaza ndio, lakini sasa ameongea na anasema atalipisha kizazi.
Kabisa. Ndio.
Haijalishi ni nani alifanya ukafutwe kazi.
Ndio.
Leo nataka nikutangazie, Mungu atalipisha kizazi.
Yes. Yes.
Haijalishi nani alikufukuza kwako, leo Mungu analipisha kizazi.
Ndio. Kizazi.
Nataka nikutangazie mpendwa, hata yule Balaam mganga mkubwa, mganga mkuu, mganga mkuu alikufa siku hiyo na wafalme watano.
Ndio. Ndio. Mganga mkubwa kabisa alikufa hiyo siku na wafalme watano, vigogo, wafuga majini wa muji
Haleluya. Vigogo, wafuga majini na wachawi, stronghold za mji zilianguka siku hiyo.
na wachawi, ndio hiyo kabisa, zinaanguka.
Hata hapa zinaenda kuanguka katika jina la Yesu.
Amina.
Kila uchawi itaanguka, kila uganga itaanguka, maroho za majini zitaanguka, hata chochote ambacho wameinua iwe ni ufalme wao.
Yes. Yes. Zitaanguka. Ndio. Ndio.
Leo ni falme zinaanguka, na si moja na sio mbili, ni tano.
Zinaanguka, si moja, tano, ndio hiyo kabisa.
Na pale kumalizia tunaweka nani? Balaamu.
Balaam
Balaamu no nginya angekuwa lazima atakufa katika jina la Yesu.
lazima.
Leo nataka nikutangazie mpendwa, usijali yale ambayo unapitia.
Amina. Amina.
Mungu amesema siku ya leo ni lazima atakupigania, ni lazima atakuinua, ni lazima atafungua njia zako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nimefurahia hiyo maandiko katika mstari wa 7 ya kwamba wale wafalme watano walikufa.
Yes. Wa saba, watano, ndio.
Haleluya!
Amina.
Walifanya nini?
Walikufa, walikufa.
Andũ acio makuire, walikufa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijui ni nani anakupiga siku ya leo. Mwambie leo tutaonana.
Leo vindo vichenjanga,
Leo Jehova ataonana na yeye. Ũmũthĩ
vindo vichenjanga,
vindu vichenjaga.
kabisa,
Leo mambo inabadilika katika jina la Yesu.
inabadilika, ndio hiyo.
Haleluya.
Amina.
Na mstari wa 49 unasemaje hapo tu? 31, mstari wa 49.
That one.
49.
Verse number 41 inasema hivi, 49, eh?
49.
Yeah, ndio hiyo inasema, wakamwambia, sorry, wakawaambia watumishi wako, tumuhesabu askari wote walio chini yetu, na tumeona kwamba hakuna hata mmoja wao anayekosekana.
Inasemaje? Ehe. Wakamwambia, wakawaambia watumishi wako, tumehesabu askari wote walio chini yetu, na tumeona ya kwamba hakuna hata moja. Oi Mwathani Yesu. Haleluya.
Amina.
Ati hakuna hata moja atakayekosekana.
Ndio.
Nataka nikutangazie, hata ukienda katika hii vita leo, hakuna kitu utapoteza, hakuna mtu wenu mtapoteza.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hata wakati huu wa corona hakuna hata moja mtazika, hakuna mtu mtapoteza.
Hakuna, hakuna. Ndio.
Tumehesabu wanajeshi wote waliokwenda vitani na wale wafalme watano na pamoja na yule Beura mshawi, lakini hakuna hata moja amepoteza.
Wote. Ndio. Yes. Ndio. Chai. Balaam. Hakuna.
Haleluya!
Amina.
Hautapoteza vita hii mwaka, nakwambia hautapoteza.
Hatapoteza. Amina.
Watu wanaweza sema ya kwamba umepoteza, waambie haujapoteza vita.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu kinatendeka katika maisha yako, kuna nyumba inafunguka katika maisha yako, kuna anga inafunguka siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Yale maganga na wachawi walikuwa wamekusudia haitafanyika katika maisha yako.
Yes. Ndio.
Yale maadui walikusudia haitafanyika katika maisha yako.
Ndio. Haitafanyika hiyo.
Inawezekana wamekuzunguka sana, lakini waambie siku ya leo, Bwana atachukua kizazi, atalipisha kizazi.
Yes. Leo. Ndio. Yes. Amina.
Hau nĩho harangenia, hapo Ndivyo mimi nafurahia.
Kabisa. Hapo ndipo tunafurahia sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ati Mungu atalipisha kisasi.
Lipiza kisasi.
Akamwambia Mose. Si Mose hata alisema kwamba nilipishe, ni Mungu alimwambia wakati wa kulipisha kisasi umefika.
Akamwambia Mungu, maana aliona wenye yake waliteseka, Wachawi wakawazunguka pande zote, na Mungu akanyamaza.
Waliteseka. Ehe. Eh.
Wakaendea majini na Jehova akanyamaza, wakaenda pande zote na Jehova akanyamaza.
Ndio. Amen. Ehe. Ndio.
Lakini Bwana anamwambia Mose, mimi sikunyamaza, lakini sasa nimekuja kulipiza kisasi.
Eh. Aha. Ndio. Oh, haleluya.
Amina.
Unasikia mtazamaji? Bwana anakuja kulipisha kisasi.
Ndio hiyo.
Haijalishi yale wamekupitishia.
Yes.
Leo kuna kulipishiwa kisasi.
Kisasi.
Waganga wataondoka, majini itaondoka, uchawi itaondoka, mapepo itaondoka, laana zitaondoka.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Amina.
Na kile yule ambaye alikuwa kiongozi wao, yeye ni mchawi mkuu, leo ataanguka.
Taanguka.
Mchawi mkuu katika mji wa Huruma hata alianguka.
Ataanguka. Hata alianguka.
Ah, alianguka kisirani yeye.
Yeah.
Alianguka kitambo. Mambo ni mazuri sasa.
Kabisa.
Nataka nikutangazia nikwambia kwamba vumilia mpendwa, maisha inaenda kubadilika.
Amin. Vumilia. Mafika ipate Ndio.
Na kutoka sasa na kuendelea, ujipe moyo.
Kabisa.
Elewa ya kwamba Mungu atakulipishia.
Yes.
Kila hali unapitia, Mungu ameiona na ameitazama na ameamua kushuka. Na vile anashuka utaona mabadiliko.
Ndio hiyo.
Sasa Mungu akubariki sana, akutende mema na makubwa. In Jesus name. God bless you.
Amen.